Biblia Matendo ya Mitume 24 na ule mstari wake wa 17. Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu. Matendo ya Mitume 24 ule mstari wake wa 17. Andika kwanza kabla ya kusoma. Matendo ya Mitume 24 mstari wake wa 17. Narudia, Matendo ya Mitume 24 mstari wake wa 17. Tusimame basi, tunasoma. Tusimame kwa kusoma neno mwenye heshima. 24. Chukua.
Amen. Tutafungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 24 na mstari ule wa 17. Biblia inasema kwamba baada ya miaka mingi nalifika niwaletee watu wa taifa langu sadaka na matoleo.
Baada ya miaka mingi nimekuja kwa watu wa taifa langu nilete sadaka huku na nilete matoleo. Amen. Karibisha watu watatu, wasalimu, waambie karibu sana na usikosee hata siku moja kwa semina hii. Watu watatu tafadhali. Shangilia kwa makofi makubwa neno la Mungu. Shangilia zaidi ya pale, shangilia vizuri. Alafu kaa chini. Siku ya leo nitafanya tu kiingilio. Kuna watu nikiwaona wanafika kwa ibada nafurahia sana. Anafurahia sana. Na kila siku namwambia Pastor Zuri, kuna baadhi ya watu nikiwaona naonaga wale ni wanafunzi wangu ambao wananifuatiliaga kwa makini. Mbona nafurahiaka sana, yani hata kama wengi hawajatokea, nikiona sura za wale watu kwenye ibada nasikia nitahubiri vizuri tu. Kwa hiyo wewe ambao umefika ndo wewe nilikuwa nazungumzia. Kwa hiyo nimekuona nafurahi. Sema nguvu ya sadaka. Nita introduce maneno haya kwa hekima mno. Kwa sababu gani? Somo la sadaka usipokuwa makini unapolifundisha unaweza ukachanganyisha watu. Kwa introduction yangu nitasema maneno haya kwa sababu leo nisikia kiingilio. Yaani leo nakupa tu ladha ya mafundisho, alafu kesho tutaingia sana. Unanikubalia hicho? Neno yangu ya kwanza kwa kuingilia somo inasema hivi: mafundisho ya sadaka leo imeonekana kuwa kitu ambacho kimehasiri kanisa kwa siku hizi tunazoziishi. Imeonekana miongoni mwa mafundisho mabaya kanisa. Maana yake nini? Kwa siku za leo akitokea mhubiri anahubiri utakaso, anapata vita na washirika wa kizazi hiki, kizazi cha WhatsApp na Facebook na Twitter na Viber, akihitaji kusikia mambo ya utakaso utakaso. Lakini tukielekea upande mwingine wa utumishi, Wakristo hawaelewe mtu anayehubiri utakaso kizazi hiki. Lakini pia ikifika kwa watumishi wenzetu, mtu anapohubiri utakaso anaonekana kuwa yule bado ana msimamo mzuri na angalia anamwogopa Mungu. Ingaliki hiyo pointi ya kwanza. Mahubiri ya sadaka kwa sasa ni changamoto.
Siku za leo ukihubiri mafundisho mengine tofauti, watu wanaweza wakayapokea na wanasema, aha, huu ndio mtumishi wa Mungu. Ole wako kwa siku hizi uinue pointi inayohusu sadaka, watu watasema huyu ni mtumishi wa tumbo. Japo kati yetu sote hamna mtumishi wa mgongo, sote ni watumwa, maana tunatumwa. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo mtu anayehubiri kuhusu kutoa sadaka kizazi hiki anaonekana ni mtumishi ambaye anataka tu pora mali za watu. Na kwa sababu ya hiyo watumishi wengi wameficha hii message nyuma yao ili wasije wakaonekana ni waporaji. Kwenye hii mafundisho nasitegemea amina nyingi. Leo usifikiri ukisema amina utanitia moyo, nina moyo wangu. Oh, hata ukibaki na ule moyo wako, moyo wangu ninao. Mimi siko kama wale wahubiri eti sema amina unitie moyo. Sijaacha moyo wangu hotelini. Moyo wangu nimekuja nao. Kwa hiyo hata hujasema amina, ninao tu, hautanitia ingine. Sadaka imeonekana chanzo cha mgawanyiko, matengano, shida, kugombana ndani ya makanisa. Chanzo chake asilimia kubwa ni sadaka. Ukisikia jana pale kulikuwa kanisa sasa wameachana, utakuwa sababu nyingi zinazotuma wameachana, lakini ukifuatilia kwa jicho la tatu utasikia huyu alitunyima sadaka sisi, tukaamua tuondoke. Ndio maana tukiwafunza sadaka tunawafundisha kupona kwa makanisa za kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia baraza fulani waligombana la kanisa fulani, usijiulize mengi kwa kizazi hiki, eti huyu akamjibia mwingine tatizo ni pesa zinafanya makanisa yetu yaanze tawanyika. Kwa nikifundisha nguvu za sadaka, ina maana nataka makanisa tubaki umoja. Amin. Weka ili pointi ya tatu kwenye hiyo pointi yako. Leo niko nakutilia tu mapointi alafu tunakuombea Tunaachana kesho na kesho yake utaanza nielewa sana. Nikiongea nguvu za sadaka, elewa hivi, kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ulimwengu wa mwili ndio huu tunaoona. Yule aliye karibu yako anakaa hapo, mimi hapa tunaonana. Tunaonana hivi kwa sababu huu ni ulimwengu wa mwili, unakutanisha watu kwa kuonana. Lakini kuna ulimwengu mwingine ambao hatuuoni, unaitwa ulimwengu wa roho. Ndani ya ulimwengu wa mwili kuna watu, kuna wanyama. Unanifuata kwa makini? Nani mko unanifuata? Ndani ya ulimwengu wa mwili kuna watu, kuna miti, kuna wanyama, kuna samaki, kuna wadudu, kuna vitu vyote vile vinavyoona. Lakini ndani ya ulimwengu ya roho kuna mambo mengi ambayo hatuyaoni. Mengi sana hatuyaoni. Kuna mtu mmoja Mungu alimuita akampa mwaliko ya kumswali mambo ya ulimwengu wa roho, anaitwa Ayubu. Na Mungu akaanza mwambia, unapoona upepo unapita, je, unajua unatoka wapi na unakwenda wapi? Akamwambia, mvua zinapotokea mnajua store yake inakaa wapi? Akaanza mwambia kuhusu mambo ya ulimwengu wa roho ambayo hayaonekani. Sasa katika ulimwengu wa roho ambao hatuoni, humo ndani ya ulimwengu wa roho kuna sehemu mbili zinagawanyika. Kuna ulimwengu wa roho wa giza na kuna ulimwengu wa roho wa nuru. Ulimwengu wa roho wa giza unaongozwa na mapepo na mkuu wao ni shetani. Na ulimwengu wa roho wa nuru unaongozwa na Mungu, malaika, na anayesimamia kigoda ni Mungu mwenyewe. Kwa ukitegemea mambo ya ulimwengu wa roho usifikiri ni ya Mungu peke yake. Shetani naye yuko kwa ulimwengu wa roho na kazi zake. Lakini Mungu naye yuko kwa ulimwengu wa roho na kazi zake. Hasa hata ulimwengu wa Mungu wa kiroho au ulimwengu wa shetani wa kiroho, ulimwengu hizi zote mbili zinasimama kwa sadaka. Utanielewa tu. Masikio iko. Maana yake nini? Ukienda kwa shetani utakutana sadaka iko. Ukienda kwa Mungu utakutana sadaka iko. Kama mnaweza kutuita watumishi wa uongo sababu tunawaambia sadaka, na kuambia hata wa shetani akianza kukufundisha mambo yake lazima anaongelea sacrifice. Weka mkono juu, ambia Mungu nisaidie nipone. Kwa sababu gani sadaka zinatajwa kwa shetani? Na kwa sababu gani sadaka zinatajwa kwa Mungu? Kwa sababu kwa Mungu kuna ibada na kwa shetani kuna ibada. Sijajua za kwa shetani zinafanyika vipi, maana siko huko mimi. Za kwetu kwa Mungu najua zinafanyika kwa sharti ya wawili au watatu wakikusanyika, tayari ibada inaanza na lazima inakamilishwa kwa sadaka. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, unavokuwa unaingia, anajua mumeanza sadaka. Hata ataongea mambo mengi, mwisho atakwambia acha hapa kiasi fulani cha pesa. Kile unachokiacha hapa ni sadaka. Sadaka. Na siku moja tulikuwa kwenye mkesha hapa, Sam Sasali alinifunulia kitu kikubwa. Akasema utakapokutana na mganga wa kienyeji anaanza kuambia njoo na matembela, kisamvu, jua yule hajui kitu. Mganga wa kienyeji japokuwa wote ni waporaji wa mali, lakini mwerevu anaanza na unaleta kuku, tafuta jogoo wa kunona, Anakwambia mambo fulani fulani ambayo ina gharama yake. Kuna sadaka. Wale ambao wanataka kumjua Mungu, lazima hii ulimwengu ya shetani sitaki niongelee. Katika ulimwengu wetu wa roho, tukiomba Mungu tunafanya vizuri, tukichunga utakaso tunafanya vizuri, tukimsifu tunafanya vizuri, lakini tusipojua nafasi ya sadaka ndani ya ulimwengu wa Mungu wetu, kuna mambo mengi ya Mungu hatutayaona, hatutayaona. Narudilia, tutachunga utakaso, tutamsifu, tutajazwa, lakini kuna level nyingine hata ruhusu tufike. Tukimuuliza mbona tulichunga utakaso, atasema ndio mlichunga utakaso, lakini kufikia hii level ni sacrifice. Pawe sadaka ili uone hii. Pawe sadaka. Mungu ulimwengu yake peke inasimama kwa sadaka. Nataka nitengeneze masikio ya watu. Sema sikio langu ili hapa mwalimu. Kuna watu wengi wajui, wanasema eti Mungu munisamee kuongea ile, nataka niongee kimafunuo, mnihurumie. Kuna wengi wanasema Mungu anaketi katika Mungu aketi katika sifa. Mungu anaketi katika sadaka. Sifa zinamzunguka Mungu. Hiyo kuzungurukwa na sifa inaweza ikawe mmoja wapo ya kauli ya kusema anaketi katika sifa. Sababu mtu akizungukwa, mtu mwenye anakaa Tabata anaweza kasema anakaa Tabata, lakini nyumba yake sio Tabata, yuko kwenye gorofa fulani. Kwa hiyo sifa zinamzunguka Mungu, lakini kiti cha Mungu ni sadaka. Kiti ya Mungu ni sadaka. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Ufunuo, nafikiri ni sura 6, kama sio sura 6 ni sura ya 5. Wakati Yohana alianza lia, utakumbuka wakati Yohana alianza lia, wakamwambia unalia nini? Anasema nalia kwa sababu hakuna mtu anayestahili kufungua kitabu hiki wala kuvunja mihuri yake. Akaanza lia. Lakini mmoja katika wazee akamwambia usilie, tazama mwana kondoo, simba wa kabila la Yuda, yeye ameruhusiwa kufungula kile kitabu na kuvunja mihuri yake. Ukishuka kwa hizi mistari za chini, sifa zilianza toka mkinywa cha Yohana, akasema ahimidiwe Bwana kwa sababu wokovu unapatikana. Alipotoka kusema wokovu unapatikana, akasema na ufalme wa Mungu unapatikana. Manake pasipo Yesu hata ufalme wa Mungu ulikuwa kwenye hatari kubwa. Yesu asingelitokea, ufalme wa Mungu haungelisitawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu vita vilianza kwenye ufalme wa Mungu. Shetani aliyekuja kutupiga vita sisi hajaanza na sisi, lakini ameanza kupiga ufalme wa Mungu vita. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo toka huko juu ufalme wa Mungu ulikuwa kwenye vita. Na Yesu alipomshinda shetani, Kiswahili kingine tuseme kwamba kushinda kwa Yesu ni kuweka usalama wa ufalme wa Mungu. Kuna mtu ananielewa? Maana ufalme wa Mungu ulikuwa unapigwa vita na shetani. Yesu kupiga shetani ni kuweka sawa ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu alipotokea kama mshindi, angeliacha kwenda kufa Goligota, kanisa haingeliokolewa, dunia haingelipata wokovu, lakini na ufalme wa Mungu ungelipata shida. Ndiyo maana Yesu alipotaka kuanza kusema sitaweza mambo ya kikombe hiki, Mungu asingelikubali kusikia maneno yale, akamgeuzia mgongo. Ina maana dogo, sitaki kukuelewa, pointi zingine zote nitakuelewa, lakini hii lazima ukufe, maana ukifa kanisa linapatikana na ufalme wangu unapatikana, unatulia.
Aha, Yesu alipoenda Goligota hajaenda kufa tu kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya mbingu. Narudilia, hayakufa tu kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya mbingu. Manake dunia ilikuwa na haja ya Yesu na mbingu pia zilikuwa merci Saint-Esprit. Na mbingu pia zilikuwa na haja ya Yesu, kwa sababu dunia ilichafuka na mbingu zilichafuka. Kuna mtu ataelewa nikisema vile? Dunia ilichafuka, lakini na mbingu zilichafuka. Utaniuliza mbingu zilichafukaje? Maana ni huko alitoka muasi, ni huko ameleta kiburi, ni huko amefanya vikao vyake, mpaka baadhi ya malaika wakatengana. Kwa hiyo vurugu za kuchafuka zilianza mbingu. Sasa Yesu aliyekuja kufa atakufa kwa ajili ya dunia na atakufa kwa ajili ya mbingu. Thank you Holy Spirit. Lakini tatizo ni hii, watakatifu wote watakaokufa, hakuna mtu anastahili kwenda mbinguni, wote wanaenda kuzimu. Kwa sababu gani? Hakuna nafasi, mbingu zimechafuka. Sio maana hata Abrahamu alikufa akaenda kuzimu. Kwa wiki hii nitakwambia kwa nini Lazaro alijikuta ndani ya kifua cha Ibrahimu. We kuja tu kwenye semina, sema amina. Hata Musa alipokufa, Biblia inasema shetani akaanza gombana na roho yake, nayo aipeleke wapi? Kwa Yesu alipokuja duniani, anajua anakuya okoa dunia na mbingu, lakini akapata taarifa kwamba watakatifu wako kuzimu. Kwa hiyo ikabidi ajiongeze pia kuokoa kuzimu. Sasa kila eneo ambako Yesu alipata taarifa kuna pepo, alipita pale ili azipige kuokoa. Dunia ilichafuka, mbingu ilichafuka, kuzimu kulichafuka. Yesu anakuya, wanamwambia kuna pepo waliotupwa baharini. Ilibidi siku moja Yesu atembee juu ya bahari. Sio muujiza, lakini ni ufungulivu wa bahari ili pepo walio bahari watoke. Wakamwambia wengine wanakaa milimani. Maandiko yanasema kila jioni alikuwa anaenda milimani makusudi afungue milima nayo. Wakamwambia wengine wako angani. Akasema sio issue, siku nitanyakuliwa nitaenda angani kupata taratibu ili nikiwakanyaga wale bahari nao waiachie. Wakamwambia wengine wako kuzimu. Akasema nitakufa, nitashuka kuzimu ili nifungue watakatifu. Sasa ili nimeshasema wiki wa Pasaka waniachie hiyo semina, ni ya kwangu. Wiki wa Pasaka ni wangu, nimeanza wai mapema. Nitafundisha tuliokokaji. Haleluya. Nitafundisha tuliokokaji. Sasa yule Yesu aliyeokoa, ndio utaelewa sasa kwa nini mbinguni kulichafuka. Maana muasi alitoka huko. Ndiyo maana wakati wa ahadi za Yesu ametuahidi naenda kuwaandalia. Maana hatutaenda kwa mbingu hiyo, lakini kuna nyingine sasa Bwana anaiandaa. Ndio maana Yohana angelisema kisha nikaona mbingu mpya na nchi hiyo ya kale inapita na yote yanakuwa mapya. Maana yake hata mbingu kulichafuka. Ndio maana hizo mbingu zitapita, dunia itapita, kisha tunaenda kwa mbingu mpya na nchi mpya. Yule mtu anayekwambia tutarizi dunia hii, mwambie hii imechafuka, hii itakunjwa kama karatasi na itatupwa kwenye moto. Tuna ahadi kwamba amekwenda kutuandalia makao, hapo atakapokuwa ndipo tuta. Sasa wakati Yesu anakuya, kazi alipoimaliza, Mungu akajua hata nami umenisaidia. Nitakufundisha kwa Pasaka.
Namna gani sheria ilikaa kwa magoti ya Mungu. Utapata vitu. Pasaka. Sema amen. Sema amen. Yesu alipotokea na ule ushindi, kitabu cha Yuda kinaandika nini? Kikasema, Mungu, Mungu wako amekupaka mafuta. Mungu, Mungu wako amekupaka. Mungu, Mungu wako amekupaka. Wa Mungu wangapi sasa? Mungu, Mungu wako amekupaka. Ina maana Mungu alielewa bila wewe Yesu na mimi nilikuwa kwenye hatari. Ndiyo maana nakupaka na kukuinua. Maandiko yanasema akapewa jina kubwa kuliko majina yote. Manake Yesu amefanya kwamba enzi ya Mungu itulie sasa. Manake Mungu anaikala yulu ya Yesu. Maana yake anazungukwa na sifa, lakini anakaa juu ya Yesu. Ijapokuwa ukiangalia identity ya Yesu, Yesu ni nani? Yesu ni sadaka. Maana Biblia inasema kwa kuwa Mungu aliupenda hata akamutoa mwana wake wa pekee. Manake Yesu ni sadaka. Manake enzi ya Mungu ikiwa inasimama kwa sababu ya Yesu, manake inasimama kwa sababu ya sadaka. Ulimwengu wa roho unasimama na sadaka. Ukiwa Mkristo bila sadaka, ulimwengu wa roho hautaenda nao sawa sawa. Ukitaka kuelewa ulimwengu wa roho, anza elewa. Anayenipata aseme amen. Anayenipata aseme amen. Leo ndo kuna watu wanainuka, sijue kanisa la jioni liko hatari. Kila mtu anajifanya mwalimu na kila mtu anaonekana anajua maneno ya Mungu. Kikutana mtu anaambia watu leteni sadaka kwa Bwana, eti huyu anawapora mali bure. Wewe acha fujo. Kama hauyajue yale mambo, kaa kimya. Mwambie Roho Mtakatifu akufundishe. Kitu ambacho nimejifunza katika utumishi wangu, nimekataa kupinga mtu anachokifanya wakati Mungu hajanifundisha kile kitu. Nimekataa. Hautanikuta kwenye mabishano ya utumishi. Eti huyu anafanya, naambia sijajua Mungu wake alimwambia kwa nini. Mungu akinifundisha nikielewa, nitajua kama anaweza katazwa hicho kitu wala naweza nikamruhusu. Sema nguvu za sadaka. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu leo niko napata kiingilio. Weka hili neno kwenye kichwa chako. Sadaka. Sadaka inafanya maombi ipate wepesi fulani. Niko naweka misingi ya semina yangu. Maana yake inawezekana nikiirudilia haya haya tena, lakini naweka misingi. Sadaka inafanya wepesi wa maombi. Kuna mtu hapa yuko analialia bure. Oh, mtumishi, ninahitaji, nachelewa miaka 30. Wewe siuache kwa kuomba, anza toa sadaka. Unajua hii kizazi ni kizazi ambacho kila mtu anajifanya kujua, mpaka tunakosa nani atakubali kufundishwa tena. Yaani kila mtu, yani siku hizi kila mtu anajifanya anajua maneno ya Mungu. Ukikutana hata wanaovuta bangi wakiongea kidogo, eti acha Bwana, hata Biblia inakataza. Unajua sasa na wewe mvuta bangi ulijuaje Biblia? Mnaweza kuwa unajua maandiko lakini haujajua tafsiri. Hata shetani anajua maandiko lakini tafsiri shetani haijui.
Alimwambia Yesu, imeandikwa utajitondosha chini na atatuma malaika watakushika, wala mguu wako hautajikwaa. Alijua ni maandiko na inapatikana katika kitabu cha Isaya, nafikiri sura yake ya 9. Alijua ni maandiko, lakini shetani hana tafsiri. Unaweza ukawe na maandiko lakini hauna tafsiri. Shetani alijua maandiko lakini hakuwa anajua tafsiri kwamba atajiacha mbinguni, atajitondosha na atatumiwa malaika kwa mlima wa Getsemani wamutie nguvu ili asijikwae kushindwa kuweza mambo ya msalaba, lakini akaisaidie. Kuwa na Bible sio kusema kuwa na tafsiri. Unaweza kaona Bible ya Kifaransa, Kiingereza, Kinyakyusa, lakini mpaka hapo tafsiri hauna. Tafsiri ya Biblia haipatikani kwenye shule ya Biblia. Tafsiri ya Biblia inapatikana kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa na maandiko lakini tafsiri yake, my God. Maandiko yanasema mfalme akalota wakati wa Daniel, akaona mkono naandikwa mene mene tekeli na Persi. Akaambia watu, njoo mtuletee tafsiri. Ambia jirani, tuna haja ya tafsiri. Ungelifika pale mfalme anakuuliza nini? Unasema inaandikwa mene mene. Anakwambia hata nami nimejua inaandikwa hivi. Sasa inamaanisha nini? Tatizo sio kuniambia inaandikwa, tatizo ni kujua inamaanisha. Oh, nimesoma wazi maandiko yanasema tumieni mvinyo kidogo kwa sababu ya afya yako, iko kwenye kitabu. Sawa. Tatizo sio kuona mene mene, tatizo ni kujua inamaanisha. Ambia jirani, maandiko inaua lakini Roho analeta uzima. Nisikie makofi ya wanaonielewa katika jina la Yesu. Hatuna haja ya kubishana maneno ya maandiko. Ndio maana hiyo mambo miazara ya Waislamu na Wakristo, mtoto wa Mungu aliyefunzwa hashiriki yale. Maana kule mnaambiana maandiko lakini hamwambiane tafsiri. Biblia inasema nini? Kwa sababu ya afya tumia mvinyo kidogo, ni maandiko. Lakini ukirudia kwa kitabu cha Misali, akasema mpe aliye karibu na kupotea mvinyo akunywe alewe mpaka asahau tabu yake. Ni maandiko. Lakini tafasiri yake ni nini? Nani yule aliye karibu na kupotea ambaye anatakiwa kupata mvinyo mpaka asahau tabu yake? Mvinyo anafanya akili zinaenda. Hiyo imeinuka sasa. Petro alipoielewa na Paulo wakaanza ambia watu, msilewe kwa mvinyo lakini mjazwe Roho Mtakatifu. Na aliyekuwa karibu na kupotea ni Petro, maana alitembea na Yesu lakini akawa karibu na kupotea. Baada ya Yesu kunyakuliwa, akaambia wenzake turudi kila mtu kwa kazi zake. Na ule alitakiwa kupata mvinyo ambaye ni Roho Mtakatifu, kwa siku ya Pentekoste akajaza maisha yake, akasahau kama ni yeye aliyekana. Maana mvinyo lazima unasahau. Mpe aliye karibu na kupotea asahau. Akasahau kama ni yeye aliyekana, akaanza ambia watu, mimi mtumishi wa Kristo namtangaza leo. Akasahau kama jana alimkana, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu akamtangaza. Ndio maana tukamwambia msilewe kwa mvinyo lakini mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza kuwa na andiko lakini unakosa nini? Pana tuletea fujo ya maandiko hapa. Tembea na tafsiri. Sema amina kama unanielewa. Ukiwa mtu ukijua tembea na sadaka inarahisisha maombi kujibu. Utakatala sema, lakini mimi utanielewa tu. Mungu akinipa nafasi nitakwambia aina za maombi. Au acha nichokoze kidogo, chokoze. Unajua nikihubiri mito ya baraka huwa nahubiri na ujasiri sana. Maana najua baada ya hapa kuna chai. Hili ni kanisa ambalo limejielewa. Unafika hapa na chai unapata. Na isitoshe wengine sisi tukitoka kwenye chai tunaingia kwenye kamati fulani. Kwa hiyo nina uhuru wa kumhubiri Yesu. Sema amina. Sema amina. Kuna aina za maombi. Si nasikia kuna kuja wiki wa maombi. Si tunaingia wiki ya maombi karibuni.
Aina ya kwanza ya maombi, ingawaje nilikuwa sijapanga hii na toka nje ya kii kidogo. Sawa? Maombi aina yake ya kwanza, kuna maombi ya toba. Kwa sawa sawa? Hii maombi ya msamaha, kuna watu wanahitajika wafanye hii ili Mungu awafungulie maisha yao. Hii. Huyu lazima amwambie kwa Bwana nisamehe. Utakumbuka kuna watu Yesu alikuwa anawakuta anamfanyia muujiza, lakini anamwambia uende na usitende dhambi. Maana yake ni nini? Ukitenda tena dhambi utarudi kwa hali hii. Sasa maombi ya toba ikiingia kwa mtu fulani anaweza akasaidiwa. Lakini pia kuna maombi ya kusihi Mungu. Unanielewa? Unanielewa? Siku moja nitakufundisha hiyo aina za maombi. Nitakuletea somo inasema hitaji yako inalingana na aina gani ya maombi. Hitaji yako inalingana na aina gani ya maombi. Sio tu tukiambiana tunaenda Moria kuomba, tunaenda omba. Hatutaomba sawa. Lazima kuangalia yangu inalingana na nini. Je, hii yangu haitegemei kuomba msamaha kweli kwa mambo niliyokosea Mungu? Kuna mwingine yake itategemea kusihi. Unajua kusihi Mungu? Unajua kusihi? Kiingereza ndio nasema mzuri. Please. Sijua vile? Please maana yake sina haki. Na si sistahili na si. Kuna watu hapa wataolewa kama watajua sihi. Anaambia Mungu nionee huruma na sihi. Kwa huruma yako pamoja na umri huu na sihi nipe ndoa na sihi. Kuna watu wengine wakiingia mbele ya Mungu, Baba ulisema. Wewe hauko kwa wale watakaoomba hivyo. Kuna wengine watakiwa kuambia Bwana nasihi unipe. Unaangalia sauti yako ya uimbaji, una kisauti kama kunguru, lakini unataka kuimba. Sasa wewe hautaambia Bwana tengeneza sauti, nyorosha. Unajua hata akinyorosha ni kunguru tu. Wewe utamwambia Bwana nasihi. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sasa unaangalia jinsi wenzako walisoma, unasikia watu wanaongea shule zao. Eti mimi nimefanya PhD, madigrii za juu juu. Unaangalia wewe umeishia form 4, unaambia Bwana ili nipate kazi na pia jirani acha kujiweka mabega juu, sihi, sihi, sihi Mungu. Kuna mambo mengine ukimwambia Bwana, angalia baba, kumbuka maneno yako, atakwambia nikikumbuka maneno yangu kwako wewe sitakutendea. Lakini ukinisihi nitakuonea huruma. Napenda sana Yakobo wakati anataka enda barikiwa, alijua mimi sio Esau. Lakini mama yake akamtia moyo akamwambia baba yako tayari macho yake hayaoni, kwa hiyo uende macho yake yanafungana. Na ndo kazi ya Yesu Goligota. Amekufa, maandiko yanasema giza ikawa. Hiyo giza ni picha ya kusema ikafunga macho ya Mungu. Ina maana tunakuja nyuma kupitia Yesu Kristo, kuna mengine Mungu hataona. Anasema mimi sitaangalia ubaya yako, sitaangalia dhambi ulizozifanya, lakini ninatembea tu kwa sababu unanisihi. Nafunga macho na kupa muujiza. Chukua harusi, chukua kazi, sababu nikifungula macho niangalie ulivyovifanya wewe, sitakutendea. Mbona mnajengwa sana? Ambia jirani, nafikiri ungelianza kusihi Mungu sasa. Inaeleweka? Pastor Zori ataniambia kwa nini watu wanacheka sana hivi baadaye.
Kwenye kamati ndio huwa tuna jadili ibada imekuaje. Sema amina. Na kuna maombi ingine ya kuamuru, yaani maombi ya kumwambia Bwana na kushurutisha. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Nasikia maombi ya kushurutisha. Na kushurutisha. Yaani Mungu haukuwa kwenye ratiba. Aha, ndio hilo neno sasa. Lakini na kusitokea. Yaani Mungu akisikia maombi yale anatekeleza hata kama haikuwa kwenye ratiba. Ndio maombi ya kina Elia. Anasema kwa miaka 3 Mungu nisione mvua. Maana watu wanaleta masiara sana hapa. Mungu angelisema mbona ulisema itakuwa hivi? Ambia Mungu sitaki nisikie. Ingawaje ulisema mvua zinyeshe, lava sitaki nisikie, naamuru zisionekane kwa miaka. Sasa wewe ukiingia kwenye ile mambo ya kuamuru, Mungu atakuuliza unaamuru sawa nani? Amen. Na kuna maombi ya kumkumbusha Mungu, sema amina. Unafanya nini? Unamkumbusha Mungu. Na maombi haya ya kukumbusha Mungu haichelewaki. Kuna mtu ananielewa? Maombi ya kumkumbusha Mungu huwa haichelewi. Unakaa kwa magoti tu. Kuna watu wengine wanasema nafanya siku 7 niko naomba. Usifikiri kwamba kujibiliwa inategemea masiku. Utafanya siku 21 na Mungu hatafanya kitu. Kuna watu wanaofunga siku nyingi sana, ndugu zetu Waislamu wanafunga kila mwaka. Tatizo sio kuwa na siku nyingi za kuomba, lakini kuwa na kitu cha kumkumbusha Mungu. Kuna mtu anaelewa? Sasa ukipanda kwenye ngazi ya maombi ya kumkumbusha Mungu, ukiinua mikono yako juu, unaambia Bwana, ona machozi yangu, lakini pamoja na hai kumbuka sadaka zangu. Ukiingia pale kwenye ile eneo, inarahisisha maombi yako. Kuna watu hapa mmeomba miaka mingi, siku mingi, mnachoka. Kana maombi ya machozi haijaandikwa kwa wababu. Nikumbushe umefanya nini. Bwana, nimekununulia kiti ya kanisa. Umejinunulia wewe, si wewe ndio unakaa. Kuna mambo mengine unafikiriaga ni sadaka. Hivi vitu tumejinunulia ili tusichoke na kusimama. Nasema tena vibaya. Kuna mambo naweza mkumbusha Bwana eti Bwana kumbuka siku moja tulikuwa kwenye mafungo alafu nikachangia 10,000. Ulichangia ili upate uji na chai. Haujachangia ili Mungu akusaidie. Uliza jirani, je, uko nafuata huu mwalimu namuelewa? Bwana Yesu asifiwe. Eti baba kumbuka. Kuna mengine tulifanya kwa faida yetu. Hizi feni hatuzajiwekea Mungu, sio Mungu anafaidika. Unaofaidika feni hapa ni mimi na wewe. Hata hii feni kama haipo, Mungu yupo tu, mito ya baraka. Kwa hiyo tukisema leteni pesa tuweke hivi, kuna vitu vingine sio faida. Ukitoa zile sadaka usitoe kwa sababu ya askofu, unazitoa ili kwamba